Naam, ni kwa mara nyingine tena mtazamaji wa Television Tumaini napokualika katika kipindi hiki cha Uliza Ujibiwe kinachokujia kupitia hapa Television Tumaini. Na siku ya leo napokualika katika kipindi hiki, naitwa John Oliver Tilibongi, niliye mdogo kati ya wadogo wote, nikwambia falsafa ya ufagio ni unyenyekevu. Katika kipindi chetu hiki cha kwanza kabisa cha Uliza Ujibiwe, bila shaka kwamba unamfahamu Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo. Endapo huenda ni mara ya kwanza kumwona au umemsikia au hujawahi kumsikia, pengine sasa utakuwa na mengi ya kuweza kujiuliza, naye atatujibu moja kwa moja. Lakini katika pitapita hapa na pale, basi tuweze kufahamu kwamba historia yake kwamba yeye ni mzaliwa wa wapi, na kisha basi aweze kutupitisha pia habari ya wito wake mtakatifu, namna gani alivyoweza kujiunga katika maisha haya matakatifu ya upadre na baadaye basi akawa askofu na kisha katika ngazi hiyo ya ukardinali. Karibu sana baba.
Asante. Mimi nimezaliwa katika kijiji kimoja kinaitwa Mwazye katika jimbo Katoliki la Sumbawanga, lakini wakati nilipozaliwa mwaka wa 1944 ilikuwa haijakuwa jimbo la Sumbawanga wala ilikuwa halijaitwa jimbo la Karema kama ilivyotokea, lakini mwaka huo ilikuwa bado ni kipindi inaitwa ni Vicariate ya Tanganyika, ambayo iliunganisha majimbo ya sasa ya Kigoma, jimbo la Sumbawanga, ni wazi na jimbo la Mpanda hapo katikati, lakini mpaka jimbo la Mbeya. Yote hiyo ilikuwa ni jimbo au vicariate moja iliyoitwa Vicariate ya Tanganyika, kutofautisha na vicariate ya Unyanyembe kule sehemu ambako ni Tabora iliyoshika Singida mpaka Mbulu. Yote ilikuwa kwa nyakati hizo. Baadaye ndio imekuwa ikafikia jimbo la Karema ilipotengwa na jimbo la Kigoma, na upande wa kusini ikawa kwanza vicariate ya Mbeya au vicariate ya Tukuyu wakati ule iliitwa mwanzoni, lakini baadaye ikawa jimbo la Mbeya mwaka kama nakumbuka vizuri kutoka historia, mwaka wa 1946 ndipo yaligawanyika majimbo hayo, ikawa jimbo la Kigoma, jimbo la Karema na jimbo la au vicariate ya Tukuyu. Baadaye vicariate ya Tukuyu ikainuliwa na ikawa ni jimbo kamili, jimbo la Mbeya. Ni mwaka huo wa 1944 nilipozaliwa, tarehe ya 5 ya mwezi Agosti. Kwa hiyo wakati huu tunapoongea ni katika kipindi cha kuelekea jubilei yenyewe ya miaka 75 ya kuzaliwa. Historia yangu katika kipindi hicho cha miaka 75 imekuwa ni historia ya wito au baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa sababu nilipozaliwa nilipewa jina la Polikarpo, ambaye kama nilivyowahi kuongea mara katika nafasi mbalimbali, yeye alikuwa ni askofu na shahidi. Na tangu nikiwa mdogo niliingiwa na wazo la kwamba Polikarpo ukamilifu wa jina lake ni askofu na shahidi. Kwa hiyo nikafikiri na kuamini katika akili zile za kitoto kwamba kama naitwa Polikarpo Maana yake ni askofu na shahidi. Ni wazi hatua kwa polepole ni kuja kutambua na kupambanua kati ya Mtakatifu Polikarpo askofu na shahidi na wale wote tunaoitwa kwa jina lake. Nikatambua kwamba si peke yangu ninayeitwa kwa jina hilo, na kwa hiyo ilikuwa ni wito wa pekee wa huyu askofu na shahidi aliyeitwa Polikarpo mwanzoni kabisa mwa kanisa, ambaye tumechukua wengi jina lake. Nakumbuka vizuri katika kijiji hicho cha Mwazi nilipozaliwa, watu vijana wa rika yangu au watoto wa rika langu tulikuwa watatu wenye jina hilo, moja akiwa ni Polikarpo Makungu ambaye tuliingia pamoja katika seminari mpaka akafikia na seminari kuu Kipalapala, lakini baadaye aliacha. Lakini wengine wawili, mwingine mmoja alibaki nyumbani ameendelea, na baadaye mdogo wetu mmoja akaja kuitwa kwa jina hilo kama miaka 5 nyuma yetu, lakini naye pia hakuingia katika shughuli ya wito. Sasa ninalotaka kusema ni hili, ni kwamba Mwenyezi Mungu anaita kutoka kati ya watu wengi, na hivi kwa njia ya wazo la askofu na shahidi ikawa mimi namwambia mama yangu kwamba mimi ni Polikarpo askofu na shahidi, na yeye akanieleza polepole polepole kueleza kwamba ni vitu viwili tofauti, na huwezi ukawa askofu kabla hujakuwa padre. Na baadaye ndio nikaanza kupambanua kati ya hayo, na kuwa shahidi ni kitu tofauti kabisa, na si zawadi ambayo anapewa kila mtu. Na hivi lakini unaweza kuona kwamba wito wangu ulianzia katika udogo, katika ile tangazo la kwamba wakati ule tarehe 26 mwezi Januari ni sikukuu ya Polikarpo askofu na shahidi. Nikafikiri kwamba ni jina la Polikarpo linakwenda na mambo hayo yote. Kama nilivyosema, Mwenyezi Mungu anaita kwa namna mbalimbali, na polepole nikaanza kutambua kwamba kuna tofauti kati ya jina na mwito wa Mwenyezi Mungu. Niliingia seminarini nikiwa na wazo kama mdogo hivyo, nikiwa na wazo hilo la kufikia ukamilifu wa jina hilo la Polikarpo. Baadaye nilipoanza kutambua kwamba ni vitu tofauti, basi ndipo nilipoanza kupata wazo la kwamba kumbe naweza nikawa padri lakini nisiwe askofu na wala nisiwe shahidi. Polepole ikaanza kukua na nikaingia katika seminari ndogo iliyoanzia wakati huo kule Karema, baadaye ikahamishiwa kule Kaengesa, na kutoka pale nikawa nimeendelea na wito hadi kufikia kuingia Kipalapala seminari kuu mwaka wa 1965. Ikawa nimeingia seminari kuu kwanza falsafa na baadaye teolojia, na mwaka wa 1971 tarehe ya 20 ya mwezi Juni nikawa nimepatiwa au ndio nimepata sakramenti hii ya upadri, na chini ya Askofu Karoli Msakila ambaye alikuwa ni askofu wa kwanza Mtanzania kwa jimbo letu la Sumbawanga. Kabla yake alikuwepo Askofu James Holmes Siddle Mwingereza, ambaye ni wa shirika la White Fathers. Kwa hiyo ndio kwa kifupi historia ya wito wangu.